Bila shaka ubuheri wa afya, na kama hali yako ni dhohoful hali, basi Mungu akuafu ili urejelee katika afya yako na uendelee na majukumu yako ya kila siku. Hujambo na karibu kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Januari 25, 2024. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko MD6 Mtakatifu. Tutakupitisha kunako kurasa za mbele pamoja na zile za nyuma za magazeti ya Kiswahili katika siku ya hii leo, na moja kwa moja tuanze na gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe asubuhi ya hii leo linaandika historia, maandamano Chadema yafanyika kwa amani, wawakilisha ujumbe UN, polisi wa walinda. Utaisoma vyema habari hii kunako ukurasa wa pili gazeti Nipashe. Ndio habari kubwa katika siku ya hii leo na ndio ambayo imeandikwa na ipo hiyo ikiambatanishwa na habari picha hapa. Kunao watu ambao waliandamana, lakini polisi wako pia wanawalinda, lakini vile vile Tundu Lissu pamoja na Mbowe wapo katika picha hii wakiandamana na kuonyesha ile alama ya Chadema, vidole viwili vikiwa juu. Nikiachana na habari hiyo, ni kamate gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo linaandika rekodi Chadema, Mbowe Lissu waandamana kwa amani, lakini Lissu Mbowe mpaka kieleweke. Utaisoma vyema habari hii kunako ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Mpina sasa kitanzini, CCM ya mkalia kikao. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 3. Mvutano bei elekezi ya sukari, wadau wapinga shilingi 3,200. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti Mwananchi. Wamachinga Arusha wadai kuombwa rushwa ya ngono na mgambo. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 17. Makubaliano ya Tanzania Cuba, ziara ya Salvador Da. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili. Nikiachana na gazeti hilo moja kwa moja nikamate gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Habari Leo asubuhi ya hii leo linaandika Rais Samia asifiwa kuimarisha demokrasia, falsafa yake ya 4R kwa vitendo yagusa wengi, Mbowe ampongeza. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili. Tanzania Cuba za kubaliana mambo muhimu matano. Mambo gani hayo muhimu sana matano ambayo Tanzania na Cuba wamekubaliana ama tumekubaliana? Utayasoma vyema kunako gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Bei elekezi hadharani 74 mbaroni sakata la sukari. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 3. Msichana ajinyonga baada ya mzazi kumfokea. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Rais Samia awasili ziarani Indonesia, mikataba 7 kusainiwa siku ya hii leo. Mikataba gani hiyo? Kamata nakala ya gazeti lako la Habari Leo kisha funua katika ukurasa wa 7 utaipata na kuisoma habari hii vyema na kuielewa. TAMISEMI yataka hatifungani kuwezesha wakandarasi. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Habari Leo. Nikiachana na gazeti Habari Leo, nikamate gazeti Zanzibar Leo. Gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi linasema zaidi ya watalii 600,000 waliingia Zanzibari mnamo mwaka 2023. ZSSF yaanza kulipa mafao wanaoumia kazini. Usafi hauna itikadi ya chama, amesema hivyo Chalamila. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti Zanzibar Leo. Mazungumzo kati ya Israel Hamas yatia sura mpya. Utaisoma pia habari hii vyema kunako gazeti hili. Tanzania Cuba kuimarisha ushirikiano. SMZ inaunga mkono wajasiriamali sekta ya kilimo Shamata. Utaisoma pia habari hii vyema kunako gazeti hili. Nikiachana na gazeti hilo moja kwa moja nikamate gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti Uhuru ukweli daima asubuhi ya hii leo linaandika Nchimbi ahimiza maadili ndani CCM. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Uhuru ukweli daima. Bodaboda mbaroni tuhuma kumkata shingo mwanaye.
Utaisoma habari hii pia vyema kunako ukurasa wa 8 gazeti Uhuru ukweli daima. Uharamia uvuvi changamoto ya usalama bahari ya Hindi. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 7. Dr. Mwigulu aishauri pia Anglo Gold kuiuzia BOT dhahabu. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 3. Tanzania Cuba kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia. Utaisoma pia habari hii vyema kunako gazeti hili. Maandamano ya Chadema ya Doda, Makonda atikisa. Maandamano ya Chadema ya Doda, Makonda atikisa. Utaisoma pia habari hii vyema kunako gazeti hili. Wafanyabiashara 18 wadakwa upandishaji bei sukari kule Moshi. Habari hii pia utaisoma vyema kunako ukurasa wa 2 gazeti Uhuru ukweli daima. Nikiachana na gazeti Uhuru ukweli daima, nikamate gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Majira lenyewe linaandika Chadema waanza kufaidi matunda ya R4 za Samia, wafanya maandamano walioyakusudia na walioyakosa tangu 2016, polisi yawapa ulinzi wa uhakika, wapongeza, wasema hata sisimizi hakukanyagwa kunako siku ya jana. Utaisoma vyema habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Samia bond kuanzishwa kusaidia wakandarasi wazawa. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Spika ateta na makamu wa rais wa Cuba. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti Majira asubuhi ya hii leo. Asilimia 43 ya gesi joto inahitaji kupunguzwa ifikapo 2030. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 7 gazeti Majira asubuhi ya hii leo. Makonda atuma ujumbe mzito kwa makada CCM. Makonda ametuma ujumbe mzito kwa makada wa CCM. Utaisoma pia vyema habari hii kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira katika siku ya hii leo. Gazeti Tanzania Leo lenyewe linaandika Samia mwalimu wa demokrasia aruhusu maandamano ya amani, wafuasi Chadema wampongeza. Utaisoma pia habari hii kunako ukurasa wa 3. Samia awasili nchini Indonesia. Tulilipwa fedha tuweze kushiriki maandamano. Tulilipwa fedha ili tuweze kushiriki kunako maandamano. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa kwanza na ukurasa wa 3 ndipo ambapo utapata mwendelezo. Nikiachana na habari za siasa pamoja na za kijamii, moja kwa moja niangukie ama nigeukie kunako ngwe ya habari za michezo na burudani. Na katika habari za michezo na burudani, moja kwa moja nianze na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani, gazeti la Mwanasport lenyewe linajinadi kwa kusema kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa ni sasa itakuwaje Inonga Aziz Ki. Utaisoma pia habari hii kunako gazeti hili. Tutamlaumu sana Samatta. Utaisoma pia habari hii kunako gazeti hili. Simba ni full mkoko, beki Mkolombia alainishwa Azam. Utaisoma habari hii kunako gazeti hili. Baraza Dodoma hii itasumbua. Utaisoma pia habari hii vyema kunako gazeti hili. Mizengwe yaibuka kuhusu Salah. Hadithi mpya pia imo katika gazeti hili. Hadithi hii inakwenda kwa jina la Kiranga Komo. Utaisoma pia habari hii kunako ama hadithi hii kunako gazeti hili. Nikiachana na gazeti Mwanasport, nikamate gazeti Nipashe ukurasa wa nyuma kwa habari za michezo linasema Simba Yanga Mapinduzi. Vigogo hao wawataka vigogo wao wawataka nyota wake kubadili licha ya dirisha. Tusome vyema habari hii ambayo kichwa chake hapa hakijakaa sawa kunako gazeti hili Nipashe. Nikiachana na gazeti Nipashe, nikamate gazeti Zanzibari Leo ukurasa wa nyuma kwa habari za michezo linasema Benchika awatega nyota wapya Simba, viwanja vinne kuwaka moto kombe la FA. Utaisoma pia habari hii vyema kunako gazeti Zanzibari Leo. Asante sana mtazamaji kuungana nasi kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Januari 25, 2024. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera alikuwa MD6 Mtakatifu. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii kwa jina moja tu la VOT Media. Wabadu wa Katabahu Fakir, tunayeyuka huku tukiweweseka kiwenda wazimu.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.